Mikono juu, mikono juu, inua mikono yako juu. Kwa
Mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Tungependa endelee, lakini saa tuko hewani kwenye TV na units zinasoma.
Aha.
So we want every minute to count. Sema amina iliyo hai.
Amen.
Inua mikono yako kwa Bwana, mwambie tu Baba, niko hapa kwa ajili yako. Neno moja kutoka kwa Bwana lina uwezo wa kubadilisha ulimwengu wako. Inua sauti yako, mwambie Baba, asubuhi ya leo nimekuja tena. Nimekuja tena mwanao, nimekuja tena kusikia kutoka kwako. Mwambie Baba, nimekuja. Maliga doso tolombra diga baya. Raba shante lembre dia gabayande. Lebo sataya gabaya. Kama unaweza kunena kwa lugha, hebu funguka tu tena unene kwa lugha. Tunapomruhusu Roho Mtakatifu atende jambo katikati yetu tena. Oh, inua sauti yako mtu wa Mungu. Bwana yuko hapa. Malegalele bosia la bayagada. Mahandele bosia la bayandele boskataya. Pokea sifa, pokea utukufu Baba yetu. Ni katika jina la Yesu tumemtukuza Bwana.
Amen.
Na hautatoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu.
Amen.
Wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa matendo yake ya ajabu. Shuhuda za leo zimenibariki. Kama umebarikiwa sema amina iliyo hai. Haleluya. Hauwezi kujua shukrani yangu mpaka ujue tulikotoka. Nakwambia hauwezi kuijua shukrani yangu mpaka ujue tulikotoka. Mungu ametuhurumia na tuna kila sababu ya kumtukuza Bwana. Barikiwa sana shuhuda zote leo. Yule binti Grace hapa, bibi yake alikuja hapa, huyu mtoto ameteseka na ni mtoto very genius. Milango yote imefungwa. Ha? Kule alikuwa ameolewa mama yake alikozaliwa kule, wamemchukua wamemfungia ndani. Wanamfanyia vitu ambavyo sivyo. Lakini Mungu ashukuriwe, alimpa bibi wa imani. Bibi amepigania huyo mtoto usiku na mchana. Na bibi yake akasema hilo kanisa, mama yake aliingia hapa akiwa mvuta sigara hatari, mlevi hatari, alikokea hapa. Akafunguliwa huyo mama hapa na amekulia hapa. Then mpaka vile Yesu alivyomchukua amekuwa hapa. So mwanae baada ya mama yake kuona mapito ya mtoto akamrudisha, na mtoto akasema niende kwenye madhabahu aliyoponea mama yangu. Na ameletwa hapa na Mungu amefungua mlango kwa njia ya ajabu. Yaani huyu mtoto ana akili, ni mtoto ambaye akiwekezwa kidogo tu ataweza kusaidia jamii kesho. Lakini kila mtu amemkataa. Lakini baada ya kumwombea, please, naposema jambo unajua wakati mwingine mnahitaji niongee neno nikitikisika ndio mjue ha Bwana asema. Ninaposema polepole tu kwa sababu ninakaa muda mrefu na Mungu, sihitaji kuongea mambo mengi. So nikikwambia jambo wewe amini tu. Haleluya. Baada ya bibi kupanic amekuja nikamwambia Mungu anaenda kufungua mlango na huyu mtoto aenda shule. Simu kutoka Marekani kapigwa. Haleluya. Haleluya. Kutoka kwa mtu asiyetarajia. Akasema mpaka no school ahead. Yani mpaka hamna shule mbele, niko tayari kumsomesha huyu mtoto mara moja. Hela zikatumwa, sasa yuko shule. Sema amina iliyo hai. Mwanangu juzi akaja Akasema baba yangu yuko anaenda kufanyiwa operation na kwetu mambo magumu. Nikamwambia hiyo hela inaenda kupatikana. Nilipokuwa naongea naye machozi yakalengalenga. Nikajua huenda atasema baba ama baba atanipa hela. Na nikauliza moyoni, baba nimpe hela? Then Bwana akasema hapana, neno lako litafanya kazi. So anafanya biashara. Nikamwambia sasa fanya hivi, wewe nenda Jumamosi hiyo hiyo, siku ambayo baba ndiye anaenda kufanyiwa, usiende hiyo biashara yako asubuhi, because asubuhi lazima aende biashara ndiye apate hela. So nikamwambia usiende, mimi nitakulipa hiyo faida ya asubuhi. Now sikia, nitakulipa hiyo faida. Wewe achana biashara, wewe njoo kanisani ufanye huduma ya watendakazi, and then kufikia hiyo siku utakuwa na ushuhuda, lakini mimi nitakufunika siku hiyo. Faida yako ya siku ni ngapi? Akaniambia. Nikamwambia nitakulipa hiyo faida, wewe njoo kanisani ufanye huduma ya watendakazi. Then akaja, wewe mtumikie tu Bwana, acha ujanja. Yeah. Kiburi chako hakitakufikisha popote. Just follow the voice. Nyenyekea tu, fuate. Yule binti mama amekuja hapa, amefanya kazi ya huduma, na Mungu ni nani? Hela zote zilizohitajika na zaidi za operation. Na sio hiyo tu, wakati nawasiliana naye nikwambie sasa nikutumie hela, akasema baba, siku hiyo tena nilitoka hapo kwa nitenda kazi nikafanya biashara nikapata faida, sina haja baba, usitume hela. Hivyo hivyo. So Mungu akatekea mambo masuala ya baba, akatekea masuala yake mwenyewe. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Naosikia kanisa, nimeagiza kitu lakini wengi wamelala hawajui. Nikasema kuna mahali baraka za Mungu zimejificha katika kualika watu. Unajua, ninapoelekeza maagizo mahali, hapo ndipo baraka zilipo. Haijalishi uko unapitia hali gani. Wakati dada Tusime, ni Tusime ama nani, Asimwe, amekuwa akishuhudia hapa, Mungu akaniambia kwa habari ya hawa vijana wawili, Derek pamoja na Kevin. Akaniambia kwa miaka mitatu, mark kwenye kalenda yenu, kwa miaka mitatu ijayo Mungu anaenda kuinua hawa vijana wakitembea katika hii njia za Mungu. Kwa miaka mitatu ijayo, nikaambiwa Mungu anaenda kuinua hawa vijana, na hakuna mchungaji nimewahi kulea atakayekuwa kwenye viwango vyao baada ya miaka mitatu, wala hawatachukua muda mrefu, just 3 years. Mungu anaenda kuinua sana, lakini kule kuinuliwa kuna anza kwa sababu ya utii ambao wameufanya, na Mungu ameanza kuongoza. Na niwape kitu kabla sitahubiri muda mrefu, by saa 6 tutakuwa tayari. Januari, baada ya kupokea unabii, then nikasema Mungu ni shiriki namna gani? Nilikuwa na hela mfukoni, nikaambiwa niende ninunue speaker kwa hela yangu ya mfukoni, na hii speaker itakuwa nahubiria mtaani. Mwenyewe nilienda Kariakoo. Mimi siendangi Kariakoo, sina sababu. Nikitaka nguo naagiza, kila kitu naagiza. Mwenyewe nilienda siku hiyo Kariakoo baada ya muda mrefu. Nikaenda mpaka duka, hata nimesahau Kariakoo ilivyo. Nikaelekezwa mpaka duka. Nikasema hii speaker, nikalipa speaker, nikaja nayo. Nikaambia vijana, sasa speaker ndio hii, twende Kimara, ninaenda kuizindua mwenyewe. Kaiweka pale mwenyewe, nikahubiri siku hiyo Kimara. Nikatangaza sasa nimefungua anga, muanze kuhubiri. Then vijana wangu wakaanza kuhubiri kule mtaani na hiyo speaker kwa unyenyekevu wote. Sijawahi kuona upaji wa kiungu kwenye maisha yangu kifedha kama nilichouona kwenye mwezi huo, baada ya mimi kufanya nilichofanya kwa ajili ya kuwafikia watu. Leo ninapata ushuhuda wa huyu dada. Bwana ananiambia kila ulichofanya bado kinaleta matunda. Nisikilize, tufuate maelekezo, na chochote unachotaka Kimefuata maelekezo. Ukifuata maelekezo, baraka zako zipo kuelekea maelekezo. Huu mwaka ukimaliza huu mwaka, wewe maskini ni wewe. Ukimaliza huu mwaka na matatizo unayopitia ni wewe. Ukimaliza huu mwaka hata ukipanga ni wewe. Huu ni mwaka ambao neno ambalo Mungu ametupa la kuwaleta watu. Wewe angalia huyu dada alivyofurahi. Na haikuwa rahisi kumleta. Imechukua kung'ang'ania kumleta. Imechukua kulazimisha kumleta. Imechukua maombi ya hao waliokuwa wanamfuatilia. Imechukua simu kumfuatilia mpaka amekuja hapa. Na juzi wakati ananieleza swala lake, Mungu akanionyesha ni jambo ndogo sana. Anachohitaji ni mimi kuweka mkono juu yake and then likaisha. Mmesikia kilichotokea siku hiyo kwenye maisha yake. Watu wangapi wako huko mtaani tumewaacha? Wewe unakuja peke yako kanisani, umeacha marafiki zako kule ambao wanahitaji kufunguliwa. Ninakuagiza Jumapili ijayo, hakikisha kwamba unaingia ndani ya safina hii tunayofanya leo. Huu ni usalama wetu. Hapa ndipo baraka zetu zilipo. Jumapili ijayo hakikisha umefika na mtu wako. Kama umepokea hilo sema amina iliyo hai. Baba, tunakushukuru tena kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao katika kusifu na kuabudu na matoleo. Asante kwa kila ambacho umefanya, na tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya kupokea neno moja kutoka kwako. Ninaomba Bwana Yesu kalivuvie neno linapotoka katika kinywa changu, likawabariki watu wako, likawape urithi wao katika watakatifu. Chochote kinachopingana na neno katika mioyo ya watu wako ninakikemea katika jina la Yesu. Chochote kinachoyumbisha mawazo, hamisha mawazo, ninakikemea kwa damu ya Yesu. Na nikiomba kwa dakika chache Roho Mtakatifu useme na watu wako kila ambacho mwanadamu hawezi kusema nao, katika jina la Yesu, na wote tuseme amina iliyo hai. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kama ni Yesu boresha, asanteni praise. Mungu awabariki. Leo mmefanya vizuri. Haleluya. Naomba tukae katika uwepo mzuri wa Bwana. Asante Pastor Ruth kwa kutubariki. Yule ni mtu wa nyumbani. Na Vincent, wewe hujui, you know Wengo. You are not aware even. I know you are not aware. Yeah. Actually, we met with her kwa nyumba ya Reverend Solomon shortly kabla sijaja Tanzania. So she's right. Alikutana na mimi kabla sijaja Tanzania. So ni mdogo wetu mzuri, anampenda Yesu na pia ni mama mchungaji. Hallelujah. Kanisa, hallelujah. Waliokuja kanisani sema hallelujah. Kama uliingia hapa mgonjwa, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Wakati dada Ruth anaongoza, Mungu alikuwa akiponya watu. Hata wengine haujui Mungu alikuwa anakuponya. Mungu wa wote wenye mwili, Mungu alikuwa anatembelea watu na waponya. Kama uliingia hapa mgonjwa, unarudi nyumbani umepona katika jina la Yesu. Na tunaongelea kuhusu vita, kushinda vita vya kuzaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa nyota yako. Kushinda vita vya kuzaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa nyota yako. Kushinda vita vya kuzaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa nyota yako. Kushinda vita vya kuzaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa nyota yako. So ina maana ya kwamba kama nyota yako itaangaza ama inuka huu mwaka, ni lazima uwe tayari kushinda vita vya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusema hivi ya kwamba unachoweza kufanya wewe ni matokeo ya ulicho. Unachoweza kufanya wewe ni matokeo ya ulicho. Yaani wewe ni nani? Na wewe ni nani inaamuliwa na unachoamini. Ulicho inaamuliwa na wewe unachoamini. Ulicho ni matokeo ya unachoamini.
Wewe unaamini wewe ni nani, na unachoamini ni matokeo ya ukiri wako. Unachoamini ni matokeo ya ukiri wako. Kumbuka nimeanza kusema unachoweza kufanya. Unyota wako ni matokeo ya unachoweza kufanya. Ukisikia mtu ni nyota, ni kwa sababu ana uwezo mkubwa, anafanikiwa sana katika kile anachokifanya. Hauwezi kuwa nyota kwa usicho na mafanikio. Kuna kijana Ken anaondoka pale, mwambie namuita. Mwambie namuita aingie kanisani. Na asikae nje, akae hapo kanisani, aje akae hapa nyuma. Hivi ndivyo uhuni unaanza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hao wapigaji hao ambao hawakai ibadani, we don't want that kind of thing. Nisikie mtu aseme haleluya. Na unifuatilie kwa makini. Nifuatilie kwa makini. Nifuatilie kwa makini. Ukisikia mtu ni nyota, ni kwa sababu ya kile anachoweza kufanya. Ukisikia nyota wa Yanga, ni kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kucheza mpira alionao. Na nimeanza kusema kwamba kama atakuwa nyota, basi lazima unyota wake ni matokeo ya anachoamini yeye ni nani. Anaamini yeye ni nani. Then nikasema na unachoamini ni matokeo ya unachokiri wewe ni nani. So nimeanza hivyo kuweka msingi kwa muda mfupi ambacho ninakwenda kufundisha. Tukirudi kwenye kitabu chetu cha Filemoni 1:6, Filemoni 1:6 ambacho tulianza kukiangalia kama Jumapili mbili zilizopita, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake. Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Katika ujuzi wa kitu kilicho chema, anasema katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. So kazi yangu leo ni kukuonyesha kilicho ndani yako. Na ukijua kilicho ndani yako utajua unachoweza kufanya. Ninamwamini Mungu katika jina la Yesu kwamba hazina ya Mungu iliyo ndani yako asubuhi ya leo, hazina ya Mungu ambayo itakufanya wewe kuwa mtu wa kimataifa. Do you know, ninaongea hivi, kuna watu hapa, wako hapa hata Tanzania haiwatoshi. Nasema Afrika haiwatoshi. Hawa ni watu wa dunia nzima. Nina prophesy leo ya kwamba utajua kilicho ndani yako kitakachokufanya uiache alama kwenye mchanga wa siku katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Katika Zaburi ya 49 mstari wa 20, muhimu sana ninachokwenda kusema nasi leo. Zaburi 49 mstari wa 20 akasema, mwanadamu mwenye heshima, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili, mwenye heshima ana uwezo, ana nguvu, iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Ndio maana wakati Mungu anakutana na Gideoni, anakutana naye wakati anapepeta ngano aifiche kwa Wamidiani, kwa sababu Wamidiani walikuwa wamewaonea na wamewaua watu wao. Sasa naye kwa uoga, kuogopa Wamidiani, anapepeta aifiche ili wakija wakiharibu wasiharibu ile iliyofichwa. Lakini katika maficho malaika wa Mungu akamtokea. Anachomuona malaika anamwambia, we shujaa. Yaani anamuita Gideoni, wewe shujaa. Anamuita shujaa. Malaika akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini huyu Gideoni muoga anapepeta ngano ili aifiche, hana habari ya kwamba kuna ushujaa ndani yake. Ninakuombea leo mtu wa Mungu, Mwokozi uliye hapa wa dunia hii, Mwokozi wa Tanzania, Mwokozi wa Afrika, ninakuita leo katika jina la Yesu. Kilichofunika akili yako kiwaachilie leo katika jina la Yesu. Shujaa, shujaa. Lakini hakujua yeye ni shujaa. Ndio maana anajificha kwa wale ambao watamkimbia.
Kwa wale ambao tayari kulingana na mpango wa Mungu amewashinda. Na kumbuka, wakati Mungu anamwandalia jeshi la kwenda kushindana na wale maadui, akafikiria atahitaji watu zaidi ya 32,000. Lakini Mungu akamwambia 32 ni kwa nini? Kwa nini 32? Akasema hao watu ni wengi. Na Mungu akawapunguza akawapunguza mpaka watu 300. Na wale 300, kumbuka anaenda kupigana na watu, Biblia inasema wako wengi kama mchanga wa bahari, hawahesabiki majeshi. Lakini Mungu anatumia watu 300 ambao hawana silaha. Hawana silaha. Hakuna silaha walipewa. Walipewa mitungi tu na tarumbeta. Kwa watu 300 bila silaha. Then Gideoni anaenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Wamidiani, kwa sababu kuna kitu Mungu alimjulisha ya kwamba kuna uwezo ndani yako, na hakujua ya kwamba ana uwezo ndani yake. Huenda hapa ninaongea na Gideoni, lakini kuna sauti inakuambia hivi, sauti inakuambia hauwezi. Nimekuja kukuambia na unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema amina iliyo hai. Moja ya eneo ambalo shetani hulitumia kuwashinda watu wabaki kwa kawaida ni eneo la kuzaliwa. Na vita ulivyo navyo leo ni vita vya kuzaliwa. Tumesoma hapa katika kitabu cha Ezekieli 16. Tuangalie hapa mara moja Ezekieli 16. Kupe points chache leo. Neno la Bwana likanijilia na leo limekuja kwako. Mstari wa pili. Anasema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu aiambia Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako. Vita vyako vinatoka kwenye asili yako na kuzaliwa kwako. Hapo ndipo shetani alipowashikilia watu. Asili yako na kuzaliwa kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Anasema Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na hao wote Waamori na Wahiti ni maadui wa Mungu. Utafanya nini wewe? Angalia kwenu kunavyofanana. Adui anakuambia wewe angalia ndugu yako. Angalia kwanza baba yako alivyokufa. Ama angalia baba yako alivyo. Muangalie mama yako, wewe utafanya nini wewe? Mama yako alikuwa Mwamori, baba yako. Angalia babu alikuwa mganga wa kienyeji. Bibi aliua watu, wewe utafanya nini? Asili yako na kuzaliwa kwako. Vita vya watu wengi hapa ndani, hata kama unapambana na hali fulani ya dhambi fulani, please kumbuka vita vinatoka kwenye asili na kuzaliwa. Ndio maana mpaka umeshinda kuzaliwa, umeshinda asili, hauwezi kushinda vita vya maisha. Na tunamwangalia Mungu anavyokwenda kubadilisha maisha ya huyu mtu ambaye ana chanzo, ana msingi mbaya, lakini hatimaye Mungu anaenda kumtukuza muda sio mrefu tunaposoma. Mstari unaofuata anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, kiungo chako na wewe na mama na wewe na bibi na wewe na babu bado kipo, hakikukatwa. Bado kitu kinaweza kutoka kwa babu, tabia inaweza kutoka kwa babu ikaja kwako. Mkosi, laana, anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, nasi tumechukua maovu yao. Tumebebaje maovu yao? Kitovu chetu kimeunganika nao. Now please nielewe katika roho. Kama utakuwa katika roho utaelewa, na ninakuonyesha siri ya namna ya kutoka mahali ambapo ulipo ili ukaweze kuangaza. Nisikie mtasema amina iliyo hai. Kutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5 anasema, na hapana jito lilokuhurumia ili kutenda lolote mambo hayo na kuhurumia. Anasema lakini ulitupwa nje uwandani, na nafsi yako anasema ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Kila kitu kinaanza katika siku uliozaliwa. Mstari unaofuata anasema nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nikakuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Maana moja kitu ambacho tunapata kutoka kuzaliwa ni kuhamishiwa damu. Ukiangalia sura ulionayo utagundua ya kwamba kwenu kuna mtu ana sura kama hiyo. Hizi sura zinapatikana kwenye damu. Ukibeba damu ya mama utaanza kuona umechapisha. Weupe nilionao ni wa kwa kina mama, sio kwa kina baba. Kwa kina baba ni weusi ti, then kwa kina mama ni maji ya kunde.
Nao nikafyetua hiyo, kwa sababu ndani ya damu ya mama kulikuwepo na hii sura. So vyote vina flow, na usipojua kushinda hivi vita, adui atavitumia hivyo kuonea katika maisha. Anasema ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Anaposema uwe hai ni zaidi hapo, utakuja kunielewa anaposema uwe hai. Naam, na nilikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, kwa sababu uhai wa mtu unabebwa ndani ya damu yake. Katika mambo ya Walawi anasema nini? Anasema uhai wa mnyama u katika hiyo damu. Uhai wa mnyama u katika hiyo damu. So anaposema uwe hai ni kwamba kuna uzima anauachilia ndani yako utakaomeza aina ya uzima uliokuwa ndani yako. Hujanielewa bado. Mstari unaofuata utanielewa mbele. Mstari unaofuata anasema na alikufanya uwe maelfu. Maana aliposema uwe hai alikuingizia namna fulani ya uzima. Na hapo ndipo tunasema kuzaliwa mara ya pili. Utanielewa hapa mbele, kuzaliwa mara ya pili baada ya uhai mwingine mpya kumuingizia, na ule uhai mpya ukambadilisha sasa akawa mara elfu kama mimea ya mashamba. Anasema ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na mzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, hauna nguo. Maisha ya huyu mtu yanabadilika. Mstari unaofuata anasema basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama ni wakati wako, ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika pindo la vazi juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nikakuapia, nikafanya agano. Agano, hapo damu inahusika, agano nawe, asema Bwana, ukawa wangu. Kuanzia leo utakuwa wa Bwana. Nasema kuanzia leo utakuwa wa Bwana. Mstari wa 9 anasema, haleluya, anasema kisha nikakuosha kwa maji, naam nikakuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Leo unaoshwa damu yako. Nasema leo unaoshwa damu yako. Nasema kilicho ndani ya damu yako kinachokataa ukuu, leo ninamwona Bwana akikuosha katika jina la Yesu. Baada ya kuoshwa damu, haleluya, akaoshwa damu na kupakwa mafuta. Maana ya neno ni kuwezeshwa. Mstari unaofuata anasema nikakuvika nguo za tazara, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo za kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Mungu ayapambe maisha yako katika jina la Yesu. Mstari unafuata, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuu mikononi mwako na mkufu shingoni mwako. Huyu mtu anapambwa sasa. Mstari unaofuata anasema nikatia hazama puani mwako, pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Oh, haleluya. Mstari wa 15, huyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, mavazi yako yalikuwa kitani safi, hariri na kazi ya tazara. Ulikula unga mzuri. Hauwezi kuvaa vizuri ukala vibaya. Sema amina iliyo hai. Yes, ukiangalia mtu amevaa vizuri, amekula vizuri. Asali na mafuta, na ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Hiyo ndio utakuwa ushuhuda wako. Mstari wa 18 anasema hivi, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana. Sema amina iliyo hai. Mambo matatu nitasema tu, mambo mawili matatu pale, then nitakuonyesha mabadiliko ya huyu mtu yalipoanza. Cha kwanza, maisha ya huyu mtu, vita vya huyu mtu vilitokana namba moja na kuzaliwa kwake, wazazi wake walivyokuwa. Namba mbili, muunganiko wake na wale wazazi, kitavu chako hakikukatwa. Namba nne, damu yake, damu ya yule mtu. Nasoma katika Kumbukumbu la Torati 12:23, 12:23, Kumbukumbu la Torati anasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani damu ndio uhai, na uhai usile, anasema na uhai usile pamoja na nyama, kwani ile damu ndio uhai. So uhai. Mambo matatu nimesema: kuzaliwa, cha pili muunganiko, cha tatu damu.
Vita vya huyu mtu vilikuwa kwenye yale maeneo matatu. Mabadiliko ya huyu mtu kutoka kuwa mtu aliyeachwa asiye kitu yalianzaje? Takuonyesha mambo manne haraka. Cha kwanza, kuzaliwa upya. Utaona kuzaliwa upya mstari wa 6 katika kile kitabu Kuzaliwa Upya katika kitabu cha Ezekieli. Haraka. Anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Na usikiliza mtu wa Mungu. Baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu ambaye ni kila mmoja aliyezaliwa aliyebeba damu, watoto wa Adamu. Baada ya anguko dunia nzima, wote tulitenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Bwana. Lakini Yesu anapokuja kumkomboa mwanadamu, moja ya siri kubwa ambayo Yesu aliachilia kwetu, na anaongea na Nikodemo wakati anakutana naye usiku, yule jamaa anamwambia siri ya kuzaliwa. Akamwambia, ukiangalia katika Yohana sura ya 3, nataka uwe makini, sasa ni muda mfupi, lakini nataka ubebe kitu kitakachobadilisha maisha yako leo. Anasema mstari wa 3 Yohana, Yesu akajibu akamwambia, amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbingu wa Mungu. Asipozaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa kwa mara ya kwanza, na asili yetu, kuzaliwa kwetu kunakotokana na baba na mama. Then kuna kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini Mungu aintroduce kuzaliwa mara ya pili? Kwa sababu anajua kule kuzaliwa mara ya kwanza, hapo ndipo vita vyetu vilipo. Asili yako na kuzaliwa kwako. Leo ninavyoongea sasa hivi, unachopitia kinatokana na ulikozaliwa. Lakini nataka kuanzia leo uamini ya kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili. Na huku kuzaliwa mara ya pili kumeweka kitu ndani yako ili kukufanya wewe asiyeharibika. Petro wa pili 1:23. Petro wa pili 1:23 kwa haraka. Petro wa kwanza 1:23. Petro wa kwanza 1:23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, sema amina iliyo hai, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika. Kama mapepo ya kwenu yaliweza kuharibu baba yako, ni kwa sababu baba yako anatokana na mbegu inayoharibika. Inatokana na mbegu ambayo uchawi unaweza kumloga yule mtu akaharibiwa. Haya baba, mizimu ya ukoo inaweza kuharibu watu wenye sura hiyo, wenye damu ya aina hiyo, wenye udhaifu wa aina hiyo. Lakini mara hii umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, sio kwa mbegu iharibikayo, sio kwa mbegu iharibikayo. Ukijua mbegu iliyo ndani yako, utajua haya masuta labaya unachoweza kudhubutu. Ninakuombea leo, vita vya kwenu havitakuharibu wewe. Nasema mipaka ya kwenu haitakuzuia wewe, mapepo ya kwenu hayatakukataza wewe. Umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo. Tunapozaliwa tunapewa uzima. Kuna uzima ulipewa na mama yako, kuna uzima ulipewa na baba yako, lakini ule uzima unaweza kuharibiwa na mizimu ya kwenu. Lakini kuna kuja kuzaliwa mara ya pili. Kule kuzaliwa mara ya pili, kataba hayaba yaba, kila madhaifu yanayotokana na familia yako asubuhi ya leo ninavyoongea, kila madhaifu yanayotokana na kwenu yanakuachilia leo katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Vita vinatoka nyumbani, sasa tuvilete nyumbani. Kama vita vilitoka nyumbani, tunavileta nyumbani. Sasa leo nyumbani kwetu, sio kwenye boma nililozaliwa. Na usikia Yesu anaendelea kumuongelesha huyu mtu katika Yohana, muda mfupi namaliza. Yohana sura ile ya 3 ule mstari, Biblia harosha ntalabayaba. Yohana sura ya 3 mstari wa 4 sasa.
Anasema hivi, anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili kuzaliwa? Mstari unaofuata anasema Yesu akajibu akaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Utapata muda mzuri wa kuchambua pale. Mstari unaofuata anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho, unaangalia pale juu ni ara kubwa, roho, sio ara ndogo, roho. Haya, ya. Umezaliwa kwa roho. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, kila maroho ya kwenu, kila maroho ya baba, kila maroho ya mama, ya bibi yaliyowatesa, haitakutesa wewe, kwa sababu haujatokana na roho, umetokana na roho. Wakati roho inakuja, itakutana na roho mwenyewe. Anasema sio hapa, sio huyu. I prophesy katika jina la Yesu, vita vya kuzaliwa vikome leo katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa na roho ni roho. Vita vyetu vinaanza, adui tunaanza kumshinda pale. Nisikilize, alipomkuta akiwa na gagaa katika damu yake, and then akamwambia, sasa bana, mara hii uhai wa mama yako na uhai wa baba yako tunauweka pembeni, ninakupa uhai wangu. Unapookoka, Mungu anaondoa uhai wa mama yako na uhai wa baba yako. Mungu anakupa uhai wake, unaitwa uzima wa milele. Ndani yako kuna kitu kinaitwa uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11. Maandiko anasema hivi, na huo ushuhuda na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanae. Ai, sema amina iliyo hai. Mstari wa 13, mstari wa 13 anasema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nanyi mlioamini jina la mwana wa Mungu. Mna uzima wa milele. Sio uzima wa baba yako unaweza kuharibika. Nilipomkuta akikaakaa kwenye damu yako, nikamwambia uwe mzima. Kwa maneno mengine, nikamwingizia uzima mpya. So ujuzi wa kile kilicho ndani yako lazima ujue sasa hivi unapotoka hapa ya kwamba kuna kitu ndani yangu ambacho hakiwezi kuharibiwa na magonjwa, kinaitwa uzima wa milele. Aya baba, ninajua ndani yangu kuna uzima wa milele. Maroho ya kwetu yanapokuja, ninayaambia mimi sina uzima wa mama, sina uzima wa baba, nina uzima wa milele ndani yangu. Hivyo basi magonjwa ya ukoo yaliyoua watu wa ukoo, ayababosia, roho ya mauti iliyoua watu wa sampuli hiyo, wenye mili ya namna hiyo, wenye damu ya namna hiyo, ikija nawaambia mimi mwili wangu umetokana na uzima, umetokana na damu ambayo haifanani na hiyo damu. Sema amina iliyo hai. Ai, ukijua kilicho ndani yako utajua utakachoweza kufanya. Nakwambia utatoka hapo unafanya mambo makubwa. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema tena amina iliyo hai. Hebu nijaribu kama nitaweka moja ama mbili zaidi. Na hatua ya kwanza ya ushindi wa huyo mtu inatokana na kuzaliwa. Alipoamini, unapoamini ya kwamba umezaliwa mara ya pili, wewe sio yule wa kwanza, umezaliwa mara ya pili. Nataka uamini leo umezaliwa mara ya pili. Yesu akasema wote waliompokea amewapa uwezo, amewapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu. So kuna uwezo ndani yako. Kama kuku anamzaa nani? Paka anamzaa nani? Kuku anamzaa nani? Panya anamzaa nani? Na Mungu anamzaa nani? So kama umetokana na Mungu, wewe sio tu mtu, wewe ni miungu. Mimi nimesema ninyi miungu, lakini hamjui na mtakufa kama wanadamu wa kawaida.
Kwa nini mfe kama mwanadamu wa kawaida wakati wewe una Mungu ndani yako? Tunashindaje vita vya kuzaliwa? Tunashinda vita vya kuzaliwa kwa kuzaliwa mara ya pili. Ukielewa ulichobeba katika kuzaliwa mara ya pili, umeanza kushinda vita vya kwenu. Namba mbili, tunashinda hivi vita vya kuzaliwa kwa utakaso. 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 Ukiangalia mstari wa 9 wa kitabu hicho, mstari wa 9 anasema, kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta. Hii ndio kazi ya neno wakati umeokoka, wakati umezaliwa mara ya pili. Kuna roho ya king'ang'anizi inayokufuata kukukumbusha asili yako na kuzaliwa kwako. So tunaanza kushinda vile vitu. Unajua mtu anafikiria ukiokoka mambo yameisha siku hiyo hiyo. Ukiokoka ndio vita vimeanza vya ushindi. Unapookoka hapa madhabahuni au unapookoka kule mtaani, nao vita vimeanza. Now tunashindwa hivi vita vya baada ya kuzaliwa mara ya pili tusipokuwa na siri ya hiki ambacho ninadondosha. Hata hiki kinakutosha. Yaani mara hii sitaki kuwahubiria mambo mengi ambayo mtaenda kuyatupa bure. Nataka kitu kiingie, hata neno moja litakalo kukamata. Nakwambia point ya pili ambayo hapo ndipo shetani anapokamatia wengi. Utakaso. Utakaso. Oh my goodness. Utakaso. Kazi ya utakaso. Maandiko yanasema hivi katika Efeso 5:26. Efeso 5:26 anasema makusudi ulitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. So mtu wa Mungu baada ya kuokoka kuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanyika, kutakaswa. Alhamis tutakuwa na ibada ya ukombozi ambayo nitaifanya kwa kama wiki 7. Tutakuwa tukifungua maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Na Alhamis hii nitakuwa nikifundisha na kisha tutakuwa na maombi ya kufungua ufahamu. Maana hauwezi kuangaza kama ufahamu wako bado umefungwa. Na unisikilize mtu wa Mungu. Unapookoka, moja ya maeneo yanayohitajika kusafishwa ni nafsi yako. Maana roho yako ndio imekuwa kiumbe kipya, lakini nafsi yako ni ile imebeba ukale. Na ndio maana unahitaji maji ya neno. Hiki ndicho kinacholeta utukufu kwenye maisha yako. Wakati mawazo yako yanatakaswa, wakati ufahamu wako unasafishwa, mpaka umefanana na mtu wako wa ndani, kila ambacho Mungu amekwisha kukufanya. Yesu akasema katika Yohana 17 mstari wa 17. Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Na baada ya kuokoka kuna kazi ya kushawishi mtu wako wa nje afanane na kila ambacho Mungu amekufanya katika mtu wako wa ndani. Lazima tu convince, ushawishi huyu mtu wa nje, huyu mtu anayetokana na ulikozaliwa, huyu mtu anayetokana na babu na mama, ushawishi kilicho kwenye damu yako ya asili, ya kwamba kuanzia leo ndani yangu kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Ndani yangu kuna uwezo usio wa kawaida, nina uzima. Ayaba sotalibaya. Wote mnajua leo damu ikimtoka mtu anakufa, kwa sababu uzima wetu, uhai wetu umebebwa kwenye damu. Lakini leo unaweza kukaa na neno la Mungu, maana neno la Mungu lina nguvu. Waefeso katika Waebrania 4:12, neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kuingia ndani yako na kuanza kutakasa maisha yako na kuanza kuisafisha damu yangu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote kweli, tena la choma. Neno la choma, neno la choma, nasema neno la choma.
Nasema neno la choma, neno la choma. Wakati unakaa kwenye neno linaanza kuchoma vitu ambavyo vipo kwenye damu yako vinavyosaliti hatima yako, harufu mbaya uliobeba kwenye damu yako, lile neno linaanza kuchoma, linaanza kuondoa kila uchafu ulio ndani yako ambao shetani anaweza kuutumia kuonea hatima yako. Utakaso wa neno. Kama hauna muda wa kukaa kwenye neno, kama kuna vitu, nisikilize. Tumeanza madarasa hapa, na baada ya ibada hii tunaingia kwenye darasa, na nimesema tunarudi kwenye msingi, maana tusipojua tulichonacho adui ataendelea kutuonea. Na wakati mwingine unadhani umekaa kwenye wokovu kwa muda mrefu, unajua sana, kumbe ukiendelea kujua ndio unaweza kupoteza. Ukikaa sana unaweza kupoteza. Tunarudi kwenye msingi. Kuna vitu ambavyo lazima tujue. Namshukuru Mungu kwa madarasa ya wiki iliyopita na kwa waliohudhuria. Nimenitia moyo kuwafundisha, na leo tunaingia hatua ya pili. Nisikie mtu asema amina iliyo haya. Unapokaa kwenye neno, neno lenyewe linafanya kazi ya kubadilisha utu wa kale, huyu mtu wa kale, ili afanane na mtu mpya ambayo Mungu tayari amekufanya ndani yako. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Kuna uwezo ndani yako ambao hautegemei nje. Niwape mfano. Nitaongea hili kwenye darasa kwa sababu ya muda. Kuna huyu ndugu ambaye ameibukia kule Zimbabwe, na Mungu amempa ujuzi wa kutengeneza gari ambalo halitumii mafuta, halitumii chochote, wala halitumii chochote isipokuwa linatumia mawimbi ya redio, na hauhitaji kwenda petrol station. Yaani ukinunua gari ndio linahama hivyo. Na hilo gari unaweza kulitumia kama una nyumbani umeme, ukileta hilo gari ukilipaki nyumbani lina uwezo wa kuleta umeme, kuzalisha umeme nyumbani. Linatumika kama generator hilo gari. Ana hiyo pikipiki. Sasa anataka kutengeneza viwanda. Haijawahi kutokea Marekani. Nimemsikia huyo ndugu akiongea, huu ujuzi wa kufanya haya aliupata kwenye ndoto. Hakujifunza. Huyu jamani drop out wa shule. Kijana alianza tu kuanza kutengeneza vitu vya radio, and then hatimaye Mungu ndio huyu. Anashindana na maprofesa wakubwa. Juzi alienda Silicon Valley, mahali ambapo mnajua Silicon Valley kule Marekani, kutakufanya utafiti, wakamtia sumu kwenye chakula. Hivi analindwa na rais kabisa, analindwa, amelindwa kwa sababu amekuwa tuni ya taifa. Huyu kijana amegundua vitu ambavyo dunia hii haijawahi kuwa. Nimemsikia jana akiongea, juzi akiongea ya kwamba hizi designs, hivi vitu anavipata akiwa amelala. Hawezi kujua hazina ya Mungu iliyo ndani yako, mtu wa Mungu. Bako umejua wewe ni nani. Umejua wewe ni nani. Wakati mwingine unaangalia unakotoka and then bila kupata elimu ya kutakaswa na neno, unadhani wewe uko vile ulivyo. Lakini sikilize mtu wa Mungu, kama vile huyu anaweza kuja, njoo Lilian, binti alivyo, kama alivyo huyu, then akachukuliwa hivi hivi. Najua huyu hakusomea mambo ya udaktari, lakini leo akichukuliwa hivi akaketishwa darasani na akafundishwa na daktari muda na muda, hivi hivi tunaweza kumtengeneza daktari mwingine. Yaani huyu huyu akikaa tu darasani, akili inapangwa, kesho Mungu akubariki, anachukua kisu anafanyia mgonjwa operation, amekuwa daktari. Kwa sababu elimu imembadilisha mtu wa kawaida ikamfanya kuwa daktari. Kile ulicho leo ni matokeo ya elimu uliolishwa. Unataka kufanya vitu vikubwa vya Mungu, ni lazima upate elimu kubwa ya Mungu inayotokana na neno. That is, ukiwa utabaki ulivyo ni uzembe wako. Una uwezo lakini haujakubali kuujenga. Kama tuko pamoja sema amina iliyo hai. Nasema sema amina iliyo hai. Uwezo upo lakini haujaujenga.
Nilipoanza kwenda kufanya mazoezi, siku ya kwanza nilijua kumbe mimi nimekuwa mboga. Sukuma wiki tena. Niliambiwa na kijana wangu ana train, inua kichuma mara 10. Kilo 5, kilo 5. Kilo 5. Wewe unajua kilo 5? Yote kilo 10. Nikafanya 1, 2, 3, 4, 5. Akaja kunisupport. 5. Ikanishinda. Ikabidi nikuwe supported. Hey. Then yeye anakuja anaweka 30, anaweka 30, alafu anafanya 1, 2, 3, 4, 5. Alafu nasema nimeokoka, hebu toka. Nashika, aweka 5. 1, 2. Tena muda ule ilifika 5. Mara hii inafika 3, unasema anahitaji support. Sikia wana wa Mungu. Nakupa hii, kama hii itakubariki tuende nyumbani na hii. Kaja wiki inayofuata. Nikashika kale katano. Nikapiga 20 bila kupumzika. 20 ya kwanza, 20 ya pili. Akasema umevuka hapa. Akaniwekea 10. Nikajaribu tena. Juzi nimewekewa 20. Then nikashangaa nikapiga 10. Now nikajifunza kitu ya kwamba uwezo unao lakini haujengi. Umeacha yale maarifa yamekaa tu. Haujakubali kukaa chini na nisikilize. Kujenga kuna maumivu. Wewe unafikiria kukaa hapa muda wote usikilize, unafikiria ni raha. Kuna vitu vingi vinapiga kelele vinataka uende ufanye. Kuna kila kitu kinapiga, ina maumivu. Kwa kuogopa maumivu ya kukaa kujengwa. Kwa nini madaktari bingwa wanalipwa hela nyingi? Kwa sababu wamechukua muda mwingi kujifunza. Then wewe unataka maisha yakulipe wakati hauna muda. Wanaangalia wewe umekaa muda gani darasani. Hata wakikupa cheti chako, degree yako na pimanga umekaa muda. Kwa sababu wanajua the longer you stay the more sanctified. Muda mrefu unapokaa umetakaswa sana. Kuna vitu vimekutoka, kuna ujinga mwingi umekutoka. Kuna ujinga mwingi umekutoka. Sasa wewe na ujinga mtupu unataka kusema yeye maisha yamekuwa magumu, yataendelea kuwa magumu kwa sababu kiwango cha ujinga ulionacho kinatosha kufanya maisha yawe magumu. Lakini ukikaa vizuri chini ya neno na ukatakaswa, kile kifusi cha ujinga kikaondolewa, unaweza kufanya makubwa. Aya baba baba baba. Hey! Akamsafisha, akamtakasa, ule mstari wa 9. Hicho ndicho kitu ambacho neno la Mungu linafanya ndani yetu. Tunapokaa katika neno la Mungu tunatakaswa. Nisikilize, kazi ya maombi haifanyi neno. Kazi ya maombi na kazi ya neno ni tofauti. Unaweza kuwa general katika maombi, lakini usipolijua neno utaanza kuona maombi yako pia nayo yana shoti. Yana shoti kwa sababu unaongea sana lakini unachoongea sicho. Kwa sababu hauna elimu ya kule unakosema, hauna lugha ya yule unayeongea naye. Masababu rahenda magadaya, maana tunapojifunza neno tunapata elimu yake, tunaipata lugha yake, tunazipata njia zake. Tunapokwenda kwenye maombi tunajua kuongea kama anavyoongea. Ndio maana mara nyingi usipokuwa na neno utashindwa, utajua kuongea lakini hauwezi kusikia. Ndio unaomba, unaongea lakini hauwezi kusikia, kwa sababu unayeongea naye ana lugha ambayo wewe hauielewi. Unapoongea yeye anaongea, lakini kwa sababu wewe hauelewi, ndio maana unaomba sana lakini mabadiliko. Na usikilize, unaweza kuja kwenye ibada and then Mungu akakusemesha neno moja tu, Ndio maana sihitaji siku hizi kuhubiri parefu. Neno moja tu, mtu wa Mungu. Just one word. Katika maneno mengi ninayoongea, Mungu akakusemesha neno moja tu na likabadilisha uchumi wako, likabadilisha hali yako, likakubali. Neno moja likakupa amani ya miaka. Neno moja likakomesha mateso ya vizazi na vizazi. Neno ulilolisikia, kama mtu wa Mungu haujajua lugha yake. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Wana wa Mungu nisikilize, maisha magumu umeyajitakia ni kwa sababu haujajua lugha ya Bwana. Kwa nini usikubali ukae chini ya mafundisho, uanze kuijua lugha ya Bwana, uanze kujua njia za Bwana, uanze kutakaswa, na ghafla utajua kumbe wewe sio huyu unayejiona, wewe sio huyu unayefikiria, wewe sio huyu wanachosema watu, wewe ni yule ambaye Bwana anasema na umejitambua. Katika Waebrania maandiko anasema alikuja kufanya yale yaliyoandikwa. Wewe unajua kilichoandikwa? Na nimegundua usipojua kilichoandikwa utafutwa na wanadamu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya, inua mikono yako kwa Bwana. Haleluya. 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 Leo nataka uombe ombi moja tu. Mungu akupe appetite. Akupe hamu. Akupe neema ya kukaa chini ya neno. Kaa chini ya mafundisho. Usiwe mzembe katika hilo. Ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa wale waliopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Unanitazama kwenye television muda huu, nataka ujue katika jina la Yesu ya kwamba neno hili linakuhusu hapo nyumbani. Wakati linaachiliwa, linakuja kutakasa maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu baki, wewe sio mzigo. Wewe una neema ndani yako, lakini haujaigundua. Unapokaa chini ya neno, unapokaa chini ya neno, kuna neema itaongezeka, kuna neema itaongezeka. Neema iongezeke katika kumjua. Kotahadabayaba. Tunapokaa chini ya mafundisho, tunaanza kumjua. Tunaanza kumjua. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapoanza kumjua, the more tunamjua, the more tunajitambua. The more tunajitambua, the more tunajua uwezo tulionao na yale tunayoweza kuyafanya. Inaanza kwa kumjua. Baba, nipe neema ya kukaa chini ya neno mpaka limebadilisha. Baba, nipe neema ya kulipa gharama. Aya basota labaya. Usiku amke, sio kwenye simu upo, uko kwenye Biblia. Umelala na Biblia iliyo wazi. Hapo hapo unasikia Mungu akiongea na wewe. Ni mahada bradia gadaba. Utagundua biashara iko kwenye Biblia. Utagundua kuna kitu, kuna wazo unasoma hiyo Biblia. And then Mungu anaweza kusemesha kwa sababu amekuwa akiongea na hauelewi. Sasa umesoma Biblia, umejua Mungu anavyoongea, umejua Mungu anavyoelekeza. Wana wa Mungu, nimekuja kuambia leo, una kitu kimoja unahitaji. Mungu akupe tu hamu ya kulisoma hili neno. Mungu akupe hamu ya kulisoma hili neno. Mungu akujuze ya kwamba hadi boshila bayaba. Mitandao ya kijamii mingi imekuja kwa mkakati wa kiungu na pia mkakati wa kishetani. Na kila mitandao ya jamii inalenga kitu kimoja, hailengi miguu, hailengi mikono, inalenga macho na akili. That's why we need ai baba. Haya baba. Leo kama akili ya watu itawekwa kwenye screen alafu uone mambo yaliyokujaa, utajua kwa nini vita ulivyo navyo leo. Wana wa Mungu, tunahitaji utakaso usio wa kawaida wa neno la Bwana. Sema, Baba, nipe hamu, nipe kiu ya kusoma neno lako. Inua sauti yako, mwambie Bwana leo. Hey, shakataba haya baba. Omba Bwana akupe hamu. Bwana, ondoa utaji ulionizuia kulielewa neno.
Kuna watu hata wakisoma Biblia hawaelewi, ingawaje umeokoka. Lakini leo omba ya kwamba Bwana akupe hamu, akupe njaa, akupe kiu cha kulisoma hilo neno. Inua sauti yako, mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, rakataba hadabayagada, afungue ufahamu wako leo. Hey, shatabaliga dabaya. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Hatutashinda vita vya kuzaliwa mpaka tumejua kila ambacho Bwana amesema kwa habari yetu. Inua sauti yako leo, mwambie Bwana kwa habari ya neno lake. Mwambie Baba leo, nipe hamu, nipe hamu, nipe hamu, nipe njaa. Kotalabayandele boskotoria labayaba rabashantele bredia rekatabayagadesia yapaliga debaya. Mwambie Baba, nifundishe lugha, lugha yako mwenyewe, lugha yako mwenyewe, lugha nitakayoelewa wakati unaniongelesha, wakati unanielekeza. Baba, nifundishe lugha yako, lugha ya neno. Mashika tamaya. Jesus, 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 Jesus. Naongea na wewe ndugu mtazamaji, kama hujaokoka wewe endelea kuomba. Kama hujaokoka ndugu unayenitazama asubuhi ya leo, mchana wa leo, taka urudie nyuma yangu unapomkaribisha Yesu. Yeye ndiye neno aliye hai. Leo aingie katika moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wako. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, njoo moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninapokea wokovu kwa jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtazamaji wangu popote anaponitazama leo, acha neno hili kapate nafasi. Ninaiombea nafsi yake, ninaombea maisha yake, kuanzia leo yabadilike. Kama kuna mgonjwa ananitazama, kwa neno hili ninaamuru uponyaji, ninaamuru afya njema, ninaamuru marejesho katika kilichopotea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante katika jina la Yesu, amen. Kanisa tuseme amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Kipindi hiki kinaendelea wiki ijayo, muda saa kama hii, Jumapili kuanzia saa 4:30, saa 4:30 mpaka saa 6 kamili tutakuwa hewani Rabi TV. Mungu akubariki unapoendelea kutazama vipindi hivi. Unaweza kwenda kwenye mtandao wetu, unaona zinatembea pale Facebook, YouTube, tunapomalizia ibada hii. Mungu akubariki. Tafuta kanisa iliyo hai ukajiunge pamoja nalo. Na kama uko hapa Dar es Salaam, karibu Redeemers Assembly, kanisa linapatikana hapa hapa Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani. Ukifika tu pale kwenye kituo cha mwendo kasi, ulizia Redeemers, linafahamika, vijana wetu watakuleta. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Mungu akutende mema. Bye, na tuonane tena. Mungu abariki. Haleluya. Kanisa, tumpe Yesu makofi mazuri. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka kanisa tuende chuo. Nataka kuwaleta watu kwenye chuo kinaitwa chuo cha Bwana. Sio chuo cha kulazimishwa. Chuo cha kwamba Mungu, sijaridhika na nilivyo. Ninajua nina uwezo zaidi. Ninaingia kwenye chuo hiki cha kujenga uwezo wangu kiroho. Ninaenda kuwezesha akili yangu. Na please usikose ibada ya ukombozi, kwa sababu vitu vingine vinakuwa vigumu, kwa sababu kama pepo linahusika katika kuzuia akili yako usijue. Wana wa Mungu, unahitaji akili yako kufunguliwa ili uanze kupata appetite ya mawazo, ya kusoma, kwa sababu kinachotawala mawazo yako kinatawala maisha yako. Biblia inasema nini? Kama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So adui akitaka uwe ulivyo, anachofanya ni kubadilisha nafsi yako. Unajionaje? Na unajiona vipi? Unajiona na kila ambacho umefundishwa. Kama umefundishwa vibaya, utajiona vibaya. Na mafundisho haya, nisikilize mtu wa Mungu, Aidha ukubali ukae chini ufundishwe neno, ama utafundishwa na ulimwengu. Kila siku tunafundishwa. Wewe hujui. Kama hutachukua muda ukae chini ufungue kitabu jifunze, hata kukaa tu unafundishwa. Hata kukaa tu unafundishwa. Sema amina. Unaingia kwenye daladala unafundishwa. Mataifa mengine yale ya nje, kama umewahi kwenda nje, utagundua hata watu wakiingia kwenye daladala ama kwenye mabasi, utamuona mtu na novel. Wale ambao umetembea kwa ndege mnaona, ukiingia mtu kwenye ndege unaona amebeba Lenovo kitabu. Yaani huu muda nisipofunza akili yangu kuna kitu mazingira yatanifundisha. So ili nisifundishwe na mazingira, na mimi nina kitabu changu ambacho ninahakikisha akili yangu inafundishwa ninachotaka mimi, sio ambacho mazingira yamebeba. Siku moja nilikuwa natembea, nilipanda ndege nikaruka Kia, pale Kia nikachukua shuttle ya kwenda Arusha. Nilipokuwa naenda Arusha nikapanda na Mkenya mmoja. Yule ndugu alikuwa na simu na tulikuwa tumekaa jirani. Mimi nilikuwa nimebeba kitabu changu, mara nyingi nikisafiri nachukua kwenye hand luggage yangu nabeba kitabu cha kusoma. Now yule ndugu alikuwa na simu, so nikataka kujua mbona huyu jamaa amekatalia simu. Nikagundua huyu ndugu anasoma kitabu. Wana wa Mungu, nilifunga kitabu changu, nikaona yule mtu anaposoma. Yaani njoo uone, hata kama upendi kusoma utasoma. Anavyosoma na ile simu yake ina kalamu ambayo ana uwezo wa kuhighlight mambo ambayo anapata. Yaani alivyokuwa akisoma kitabu kwenye simu, iliniambia I must sit up. Yaani inabidi niamke. Mpaka tumefika, tumeenda mpaka tumepanda naye tukaenda na Manga kwenye same shuttle. Yule ndugu anasoma. Anasoma. Sijali kama kuna kitu chochote kilikuwa kinampa attention. Watu wanaenda kula, yeye amekaa na kitabu anasoma. Nikajua this is not an ordinary man. Siku moja miaka kadhaa nikiwa mtu baki kabisa, ninauza kwenye kuduka ambako baba yangu alijenga na hakuwahi kuuzia. Mimi ndio nimekuja kuuzia kwa mara ya kwanza. Watu wengine wamefaidi pale, hajaizuia baba yangu. Mimi ndio nikapata kaufunuo kidogo nikiwa nimekaa kwenye hilo duka. Na nilikuwa na kiu ambacho hakizimiki cha kusoma. Siku moja nikiwa sisubiri wateja waje, mimi nawasubiria kwa kitabu. Akija mimi naacha kitabu na muuzia na narudi kwa kitabu. Kuna kijana akaja akapita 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 tena akapita. Sikia kijana aliniambia, leo ni marehemu. Alikuja penye nimekaa. Akaniambia mjomba, ni mjomba. Akaniambia mjomba, najua. Sikia chenye maneno anachosema. Najua we hautakaa na sisi muda mrefu kwenye hiki kijiji. Yaani vile nimekuangalia unavyosoma hivyo vitabu, we hautakaa na sisi kwa muda mrefu kwenye hiki kijiji. Kweli si kweli? Sipo nao. Sipo nao. Leo nimekuja na wito wa kuamsha watu. Sisi ni watu wakubwa ndani ya nyumba hii, lakini tusilaze akili zetu. Sema amen. Unapokwenda Bwana kutangulia katika jina la Yesu. Uwepo mzuri wa Mungu kufunike katika jina la Yesu. Wiki hii iwe wiki ya neema katika jina la Yesu. Milango yako iwe wazi wiki hii katika jina la Yesu. Ukiomba 1000 upewe 10,000 katika jina la Yesu. Ukiomba 10,000 upewe laki katika jina la Yesu. Ukiomba laki upewe milioni katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Mishale ya mwovu wiki hii haitakukaribia katika jina la Yesu. Wewe na nyumba yako mtakuwa salama wiki hii katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.